Mashabiki wa Simba huku wa kutokea Dar es Salaam wako Manyara, mashabiki wao, fansi wao pia ni mashabiki wa Simba wakipata picha 1 2 3 ni KISUGU na Mlete Mzungu, wamejichukulia umaarufu kutoka Manyara Babati. Wana Manyara wanafurahi uwepo wa KISUGU, lakini pia uwepo wa Lete Mzungu. Mashabiki wote wale ambao wao wanaona kwenye TV, basi leo wao wamesema kwamba wamefurahi kuwaona live. Kama unavyoona picha zikiwa zinaendelea hapa, hawa hapa mashabiki wa Simba kindakindaki, Mlete Mzungu na KISUGU.
Kwani tukiweza kuongoza ligi nafikiri mambo mengine kule mbele yatakuwa mepesi sana. Mimi ni washukuru, mnapita mikoa mingi, mnapambania timu yetu, mnatembea kila mikoa. Kwa kweli moyo mlionao nyinyi, tunataka tuwaige nyinyi. Kwa hiyo nyinyi, sisi viongozi wa chini, tukitaka kufanya mambo mazuri, tuangalie nyinyi mnayofanya ili tuwaige, tuipeleke timu yetu mbele. Simba nguvu moja.
Pengine wana Manyara mmejisikiaje kwa mara ya kwanza Simba inakuja kucheza katika ardhi hii?
Kwa kweli mimi ndugu mtangazaji, kwanza na upongeza sana uongozi wa mkoa kutupatia uwanja wetu wa Kwaraa, jitihada kubwa alizozifanya kutengeneza uwanja wetu huu mpaka ukakubalika kucheza ligi kuu. Kwa kweli tunajisikia faraja sana. Kwanza hatukutegemea sisi kama tutaiona Simba. Ni miaka mingi sana toka Simba imekuwa hapa duniani. Hatujawahi kuwaza kama itakuja Babati. Kwa hiyo mimi ni wapongeze kwanza viongozi wa mkoa wetu kupambania kuweka miundombinu bora kiasi kwamba mpaka sasa hivi ligi kuu tunaiona Babati na Simba inakuja Babati. Kwa hiyo tumepata faraja ya kuiona timu ya Simba kuja Babati. Ni kitu ambacho hatukutegemea. Kwanza mimi niipongeze Fountain Gate kuchagua uwanja wetu wa Kwaraa. Tumeiona Simba kupitia hii timu Fountain Gate. Kwa kweli ujio wa hii Fountain Gate Babati ndio imefanya kuiona Simba. Kwa hiyo kwanza hata Fountain Gate na viongozi wake pia nawapongeza sana.
Pengine ni furaha iliyoje kwa wananchi, mapokezi yao, pengine mliposikia kwamba Simba inakuja katika ardhi ya Manyara.
Mji wa Manyara umezizima sana. Sasa hivi leo Babati, mimi ni mzaliwa hapa lakini nataka hata kuisahau Babati kwa sababu wageni wamekuja kiasi kwamba nikipita kila mahali ni pamefloat kila mahali, hata biashara zinafanyika sasa hivi. Ukipita kila mahali hata vyakula havipatikani sasa hivi kwa sababu wageni ni wengi. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwanza ujio wa timu yetu hii kubwa ya Simba pendwa, na biashara zimefanyika sasa hivi. Ukipita kila mahali watu wote wanafanya biashara kupitia Simba.
Pengine ni furaha iliyoje unapoenda kukiona kikosi live leo katika ardhi hii, pengine sijui kama ushai kuona, lakini pia ongea kwa niaba ya wananchi wa Babati, pengine wanaongea nini kuhusiana na leo Simba kuwepo hapa
Yaani shamra shamra ya watu wa Babati, kwa kweli timu ya Simba tulikuwa tunaiona kwenye TV tu. Leo hii tutafurahi kumuona Mpanzu live, tafurahi kumuona Shabalala live, tafurahi kumuona Fabrice Ngoma live, yani tafurahi kumuona Pimpi Kamara, yani Musa Kamara. Yani tutafurahi kumuona leo live. Ni tulikuwa tunaona kwenye TV tu, lakini leo tumpata bahati kuingia uwanjani, tunawaona kwa karibu tena live bila chenga. Kwa hiyo wana Babati, mimi nafikiri furaha yao ni kubwa zaidi kuiona timu uwanjani leo live.
na kupata matokeo mazuri?
Yaani kikubwa ndio hicho. Kikubwa tunataka tupate pointi 3. Yaani kikubwa zaidi Simba ipate pointi 3. Yani hicho ndio kikubwa. Hiyo yani hizo ndio tunapambana kufa na kupona. Tena pointi 3 hizo tunataka kuwe na magoli ya kutosha. Tunaomba wachezaji wetu wasituangushe. Kwa sababu ndio mara ya kwanza kuwaona leo wamekuja Babati, na tunataka wasituangushe kwenye nataka yani wapige magoli mengi.
Okay, sasa mpelekee mic Mzungu. Mzungu, mambo lakini.
Mambo fresh, mambo poa.
Ndio.
Goroa ni tawi liko hapa mkoa wa Manyara, kata ya Ayasanda.
Kata Ayasanda.
Ya Ayasanda. Ayasanda. Kata ya Ayasanda kama vile hiyo jezi imeandikwa hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ili tawi bana ni tawi tumemwenzi mchezaji wetu wa zamani anaitwa Patrick Mafisango.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa tawi hili. Kwa hili tawi bana na lipambania siku moja tulifungue.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo Na napongeza jitihada zako, napongeza jitihada zenu za mnacho, yani mapambano mnayofanya kuhusu timu yetu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa kweli napongeza sana.
Asante sana.
Karibu sana Babati.
Mimi niseme jambo moja,
Tunachotaka tushinde. Ndio.
Kwanza ni kushukuru sana mzee wangu kwa namna ambavyo ulivyosema umenitafuta zaidi ya siku mbili.
Ndio. Sawa.
Bahati nzuri hapa tumeonana, lakini moja kubwa niweze kukupongeza kwa namna ambavyo watu wa mikoani mna appreciate kile ambacho sisi tunachokifanya, kwa namna ambavyo mnavyotupa support, mnavyokuja kukaa na sisi kuzungumza, kuona kwamba kile ambacho tunakifanya juu ya timu mnatupa nguvu sana katika hilo.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kikubwa niwaambie tu kama mwenyekiti wa tawi, kikubwa ni kuhamasisha mashabiki wako, wanachama uliokuwa nao, kwa sababu unajua sasa hivi tuna mfumo wa kadi za wanachama ambazo mtu anakwenda kutambulika kadi za mashabiki zile.
Sawa. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tawini kwako, jaribu kulisimamia hilo ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anakuwa na kadi ya ushabiki, ambapo kama unajua klabu imeingia makubaliano na benki ya CRDB, klabu imeingia makubaliano na benki ya NMB kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anakwenda kuchukua kadi yake ya ushabiki.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Lakini kadi ya ushabiki ina faida nyingi sana, ukiachia mambo ya kibenki, lakini pia inakuweka karibu na Simba yako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama mwenyekiti nikushukuru, uendelee na pilika pilika, na kama ulivyosema katika kufungua mtanialika, basi mimi niko tayari wakati wote, muda wote.
Sawa. Ndio. Ndio.
Nafikiri tutapeana namba za simu ili mkishakuwa tayari tutawasiliana.
Ndio, ndio.
Babati sio mbali, ila niwashukuru sana wana Babati.
Ndio, ndio.